Nembo yao kubwa kwa hapa Tanzania, ili uwe hajawira useme vibaya Kassim Mafuta. Basi kauli ya kusema adhana ya kwanza ya siku ya Ijumaa aliyoianzisha Uthman bin Affan radhiallahu anhu kuwa ni bid'a ni maneno ya Mashia, maneno ya Rawafidh. Yahya al-Hajuri amewaiga marawafidh kwenye hilo. Umeona Alhajawira, mahajawira tatizo na hawa wasomi wanaingia kwenye uhajawira kwa vilemba. Ukishajua namna wanavyofunga kilemba chao, wewe tayari ushakuwa salafi kwao. Lakini si watu wa ilmu, si watu wa kusoma hajawi. Darasa gani ushaona wamekaa mahajawi na wanasomeshana? Mbwembwe tu waliingia mbwembwe kuleta Waarabu wasomeshe. Waarabu wakifika wanakaa siku kadhaa, wanachoka, wanarudi kwao. Hawawezi, yani ni mbwembwe tu. Utakuta anakusanya kusanya watu kama tunasomesha bure. Hata usomeshe bure na unalipa, hata usomesha bure tu, kila anapokuja unampa kiroba cha unga na cha sukari, watu watakimbia kwa sababu hawasomeshi. Ndio maana uhajawi haueleweki. Fahimu tumefa. Nembo yao kubwa kwa hapa Tanzania, ili uwe hajawira useme vibaya Kassim Mafuta, basi ndicho yani hiyo ndo nembo yao, ndo kauli mbiu ya kujitangaza. Fahimtum kwamba basi, lakini hawana jambo lolote, hawana ilmu kwamba kuna misingi fulani ukikhalifu, hawawezi kuambia kwamba kuna misingi fulani wamekhalifu. Wao utasikia kwambia Kassim Mafuta yule hizbi, Kassim Mafuta, yani hilo ndo nembo yao. Fahimu kwa sababu ndiye aliyewacharaza na kuwararua wa kwanza katika nchi yetu hii. Fahimu tumekwa. Na baada ya kuwachapa yeye, basi wakajulikana, wakaja watu wakawatandika tandika kwetu hapa, yeye ndiye aliyekuja kuwafedhesha na kuwachapa. Fahimu tumekwa. Kwa hiyo lazima wawe na chuki na yeye. Ama kwenye nchi nyingine nyinginezo wamechapwa na watu wengi, chapwa na rududi nyingi dhidi yao. Kwa hiyo ukimuuliza Yahya, yani mahajawira wa hapa Tanzania, niambie wale ni mahizbi kwa kipi? Jumuiya, taasisi. Ukuta kingine hata kielewi, hata na udhu kuchukua udhu, kinakwambia wale mahizbi nini wako na Kassim Mafuta. Shahada hizi ni na nini, tantana. Fahimtum? Kwa hiyo hawana lolote ambalo, hawana hoja za kiilmu za kuweza kutetea hayo. Fahimtum? Yule mwingine nani alikuwa anapigaga fujo, sijui naye kapotelea wapi. Wamekuwa wale weusi wote wamebakia kuwa ni watu wa kufanya tarjama. Akija Mwarabu naitwa fanye tarjama. Wameuharibu hajawira kwa mikono yao wenyewe, kwa sababu sio haki, ni batil. Wanaojua Kiswahili wakapigwa kufuli midomoni, wala wausemei. Wakaleta Waarabu wasomeshe na hawana wanafunzi. Simenielewa? Mtu ajui hata hiyo kaida, kaida nurania. Unakaa hapo unaanza kumpiga qala hadathana fulani hadathana fulani, unamfundisha tahdhibul kamal. Fahimtum? Unamfundisha Kanzul Ummal ya Taqi al-Hindi au kama sijasahau. Yani alhasi unamfundisha vitabu vikubwa vikubwa, unaongea vitu mtu haelewi, anaambulia tu kufuturu na wewe tende na kahawa na lifti kwenye gari, make wanawapa lifti, wanakusanya kusanya watu. Kwa hiyo alhasil, yani hamna lolote, na ndio maana hakuna, hawana mwanafunzi yeyote aliyetakaraji kwao kwamba huyu anasomesha uhajawira angalau kwa stafidi na wao, hamna. Kwa hiyo na ndio maana tukimaliza hii risala atuongelee tena hajawira wa nini, tushamalizana nao. Fahimu tumekwa mambo yao tushayaweka, tunahitaji tena kupoteza muda na wao tayari. Hii risala alhamdulillah, tunaingia sasa kuchapa alhaddadia insha Allah, kuanzia wiki ijayo tunaanzana na mahaddadi, tuwajue mahaddadi ni akina nani. Tena ngoja tukimaliza vizuri hapa miongoni mwa sifa za mahaddadia hawakubali kukosolewa mashehe wao, na sauti iko hapa.
Sifa miongoni mwa sifa za nani? Za mahadadi, hawakubali mashekhe zao wakosolewe. Ukiona anakuruka jua hicho kifaranga kina virus ya kihadadi. Fahimu ya ikhwan, hawafahamu, hawaelewi ile uhadadi ni nini. Fahimtum?